Kwingineko, mtazamaji, wenyeji wa sehemu ya Baringo wameamua kulivalia njuga lile swala la ufisadi na ukosefu wa uwajibikaji, na sasa wameamua kuwaita wakuu wa serikali ya kaunti kuhudhuria mkutano wa umma. Lengo la mkutano huu ama mikutano hiyo ni kuelezea kinagaubaga masuala ibuka katika ripoti ya mhasibu mkuu inayosema taratibu ya ama za matumizi ya mamilioni ya fedha katika kipindi cha mwaka 2013 na 14 zilikiukwa. Kamche Menza anaarifu zaidi.
Ni mkutano ulioandaliwa na muungano wa watetezi wa haki za binadamu na raia hapa Kabarnet, Baringo.
I think I've seen.
Ukosefu wa uwajibikaji miongoni mwa wakuu wa serikali ya kaunti kuhusu fedha ndio uliowatia dukuduku la moyo.
Tunataka
Kwa mujibu wa ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali, zaidi ya shilingi milioni 500 hazijulikani zilitumika vipi, na hapa walitaka maelezo, lakini maafisa wa serikali hawakuhudhuria. Waliofika ni baadhi ya wawakilishi wa wadi tu.
Hii Auditor General report, hatusemi ya kwamba watu wote kwa serikali ni wabaya. Tunataka tujue wale wakora ambao labda wamekula pesa, kama kweli wamekula pesa. So it's not something yenye tunachukua lightly na hatutachukua lightly. Hii pesa inakuja Baringo ni pesa ya wananchi.
Pesa ya disability.
Raia walitaka majibu kutoka kwa wawakilishi wa wadi ambao pia wametajwa kuchangia katika ukosefu wa uwajibikaji. Yadaiwa upo utumizi mbaya wa shilingi milioni 2 za mafuta ya magari yao na shilingi milioni 16 fedha za ziara katika nchi za nje ikiwemo Rwanda, Marekani, Colombia na kwengineko.
Ni kama passport yenu haionyeshi kama mlienda kweli Rwanda ama mlienda Tanzania, haijulikani. So hata wengine walikuwa wanajoke ati hawa jamaa walikuwa wanasema tunaenda Rwanda, wakaenda Busia hapa wakarudi hapa nyumbani. Sasa
Mwakilishi wa wadi mmoja alionekana kutoridhishwa na ajenda hii.
Kwa hivyo wewe kaa independent, kama hakuna pesa ita harambee uchangie pesa ndio uweze kupatia watu. Hiyo kazi inakuwa mzuri. Ndio watu hapana sumbua wewe. Ndio ukifanya kazi hakuna mtu anasema mbunge fulani amepatia pesa. Kwa hiyo nataka niseme fanyeni kazi.
Wananchi, ninawaomba tuwe watulivu.
Lakini matamshi hayo hayakupokelewa vyema na baadhi ya raia waliohudhuria na kuzua vuta ni kuvute. Hata hivyo, raia walipata muda wa kuuliza maswali MCAs ana kwa ana.
Mtu alisema na sasa nyinyi assembly tena mko na makosa, mtajichunguza namna gani? Hiyo ni swali mzuri. Katiba, County Government Act, assembly iko na executive ambayo inaongozwa na clerk. Na mkikuja kusoma recommendations yetu ni kali. If you are an accounting officer, you must be able to account all the public funds yote ambayo umepewa utumie. So sisi hatupakui na hatuna mtu mdogo na hatuna mtu mkubwa.
Mkutano huu ulikuwa umepaniwa kufanyika siku ya Ijumaa wiki iliyopita, ila wanadai serikali ya kaunti ikapendekeza ufanywe mwanzo wa wiki hii, japo hawakuonekana. Hivyo basi wenyeji hawa wameamua kufanya maandamano ya amani siku ya Ijumaa karibu na makao makuu ya afisi za kaunti kuwasilisha ujumbe maalum. Kamche Menza, KTN News, Baringo.
Sasa ndio nasema.